Ina maana umeamua kumpa mimba dada yetu ili uzae naye ili kijiji chetu kipate laana? Sikiliza wewe. Sisi wenyewe ni wauni vile vile kama unavyojifanyia ni muuni. Tunamwomba huyo mtoto.
Hatuna muda wa kupoteza kwa sasa, kwa sababu mimi hapa nina hofu kubwa. Nina imani tutakufa mmoja baada ya mwingine. Kwa hiyo kabla tujafa, tumuue huyu, tumpelekee chifu taarifa. Kaka, tumchukue mtoto.
Hakuna haja kuchukua mtoto. Tumuue mwenyewe alafu mtoto mpeleke kwa chifu. Na chifu natajua tumfanyeje mtoto.
Tunamwomba mtoto.
Sitoi mtoto.
Tunamuomba mtoto.
Sitoi mtoto. Sitoi mtoto.
Mbona zinanijia ndoto za ajabu? Hizi ni fikra au ni nini? Ina maana wale watu watanifuata hadi huku kutoka kijijini kwao? Na huyu mtoto itakuwaje humu ndani? Mke wangu atakubali kumlea kweli? Lakini nimeshamuokota, ni lazima niingie naye ndani. Na kama mke wangu atamkataa, basi mimi nitajitolea kumlea tu, maana nikimtupa hata Mungu atanilaani. Maji ukishavulia nguo sharti uyaoge.
Hivi mume wangu, hivi uko sawa kweli wewe? Unajua kabisa mimi mkeo na hali kama hii, wa leo kesho, limimba likubwa kama hili. Unaona haitoshi tena, unaniletea watoto wako huko nje, mimi nije nihangaike nao, si ndio?
Mr. Makingi. Makingi.
Wewe vipi? Mbona kama unanishtua?
Se.
Hivi umekuta nini kwa?
Hivi hawa wanawake wana nini na Mungu? Huwezi amini. Wale watu ambao wanazaa watoto na kuwatupa. Haki ya Mungu nimekuta mtoto katupa humo ndani.
Mtoto humo ndani?
Na bado ni mzima.
Ah, ise wewe.
Tumchukue mtoto huyo.
Unaweza kukuta vitu vingine ambavyo sivyo. Waswahili wengi siku hizi.
Bado mzima Makingi.
Ah, mimi hapana. Tungechukua mtoto ambao hatujui.
Lakini bado mzima huyo mtoto.
Unaweza kukuta na majini brother. Mimi nakwambia.
Makingi. Hapana, tumchukue mtoto, tusimwache.
Hapana, mimi siungani mkono na wewe. Tunaweza kuchukua majini wewe. Siku hizi mambo mengi.
Basi ondoka, mimi namsaidia mtoto. Wewe ondoka. Hivi mke wangu, ambacho hujakielewa ni nini hasa? Nimekwambia nilikuwa katika mihangaiko na rafiki yangu, nimepita kwenye mjumba mbovu. Sijui Mungu tu, nimeenda kujisaidia, nikakuta mtoto katupwa mule. Nyie wanawake mnajifahamu. Mkishapewa mimba huko hamtaki kulea watoto, mnawazaa mnaenda mnawatupa. Sasa mimi nimemuokota, siwezi nikaacha kiumbe cha Mungu kiteseke vile na nimepita. Zingine ni thawabu, nimemchukua tuje tumtunze, pengine Mungu atatubariki mke wangu. Si umtunze tu, na ukimzaa ukitunza wawili kuna shida gani?
Kwa hiyo mimi unaniona sina akili timamu. Kwa mjua ile mke wangu pale nyumbani, zezeta, nikimchukua huyu mtoto nikimpelekea, yeye hatajua chochote. Mume wangu kulea watoto wawili ni kazi. Hapa penyewe sijui kama nina mapacha au mmoja. Unaleta tena huyo mtoto mwingine. Sasa sikia, huyo mtoto naomba mrudishe kwa huyo mwanamke wako Roza naye. Ushazaa naye huko sasa umesusiwa, umwambia mpeleke kwenu. Simtaki hata kumuona.
Mke wangu, punguza gubu, sikiliza nikwambie. Kama nilivyokuelezea, huyo mtoto tumemuokota nikiwa mimi na rafiki yangu. Rafiki yangu shahidi. Na hata ukitaka sasa hivi nimuite Makingi, Makingi aelezee tulichokikuta huko, atakwambia mke wangu, mtoto nimemuokota huyo. Tumtunze tu, ni baraka kwa Mungu.
Yaani sitaki kusikia chochote. Sitaki kujua umemokota au ulipeana vipi mimba. Hiyo janja yako nishaigundua. Mimi mwenyewe mume wangu mjanja kama wewe. Yaani nina akili kama za kwako wewe, nishakusoma. Yule mtoto ni wa kwako, umesusiwa. Haiwezekani tu mtoto umkute, umuokote. Kwanza unapata wapi ujasiri wa kumchukua mtoto kumleta nyumbani?
Kuwa muelewa mke wangu. Hebu naomba unielewe. Huyo mtoto sio wa kwangu.
Mtoto nimemuokota kwenye mjumba mbovu. Na kama angekuwa kwangu nisingekubali kumleta hapa, kwa sababu siwezi kuishi na damu yangu alafu wewe unamchukia mimi nikubali? Hapana. Huyo mtoto nimemuokota, tumtunze. Mungu atatubariki mke wangu. Angalau umeshaongea sana sasa, tumbo lishaanza nani. Tatizo uelewe, hebu kaa kwanza hapo. Kaa. Ona sasa mke wangu. Tafadhali naomba unielewe. Huyo mtoto nimemuokota. Na punguza wasiwasi kabisa. Na naomba tumtunze, mtunze kama mtoto wako. Na mimi nimtunze kama mwanangu. Baraka zingine zinatafutwa mke wangu. Hapo ndo Mungu atatubariki. Wenyewe wametupa, sisi tumeokota. Ushangae mtoto akaja akawa mtu mkubwa. Atatuhesabu sisi ndo wazazi wake. Umeona? Kwa hiyo usiwe na gubu.
Basi sawa, nimekuelewa. Huyo mtoto nitamlea. Si mama kuniletea? Hamna shida. Wote nitawalea.
Haya sana, nakupenda mke wangu.
Nakupenda pia.
Ngoja basi nikamwangalia si amejitupa kitandani. Sijajua kama nikatundu kwa katoto.
Hamna shida.
Nimemuokota tu nikafanya msaada kumsaidia, lakini mke wangu hataki kumuona hata kumsikia.
Sikiliza nikwambie we mtoto. Yaani hapa ni utalia mpaka maushuzi ya kutoke. Nenda kufanya kazi zangu ndani. Kama babako amekutoa kwa mamako kakuleta hapa kwangu, hapa umekuja kuteseka. Sina muda wa kulea na mtoto wa mtu. Utalia mpaka ukome. Jamani. Nakuja hapa kamelala. Usikuwa unalia wewe. Ha? Mtoto wa maajabu nini? Umelia sasa hivi nimerudi umelala. Makubwa.
Kaka, samani. Samani kakaangu.
Bila samani.
Nahitaji msaada wako. Hapa nipo nimetoka kukimbizwa na watu na hapa nipo nimetoka kujifungua. Watoto wangu nimewacha huko, sijui hata usalama wao. Naomba unisaidie. Chukua watoto wangu niwapeleke hata hospitalini, ili mimi nijue hatima yangu. Alafu hao watoto wangu wana alama kwenye mabega yao, na alama hizo ni majina yao. Mmoja anaitwa Kasongo, mwingine anaitwa Karobo. Na kutokana na mila zetu za kijijini kwetu, ukizaa na mtu wa mjini tu lazima uawe pamoja na watoto wako. Nahitaji msaada wako kakaangu, naomba unisaidie. Nisaidie tukawachukua watoto wangu, sijui hata kama wako salama.
Sasa mila zako za kijijini, mbona unaonekana mtoto wa mjini kabisa?
Ni kweli nilikuwa naishi mjini, lakini nyumbani kwetu ni kijijini. Sasa naomba nisaidie, natafutwa kakaangu. Utaniuliza maswali mengine baadaye. Please, naomba nisaidie watoto wangu. Please.
Okay. Okay, pole sana lakini. Umesema ni wapi?
Ni huku. Naomba nisaidie please. Nakuomba, please nisaidie.
Sasa
Kaka, please naomba nisaidie.
okay, twende.
Kakangu, chumba chenyewe hiki hapo nilichojifungulia. Please, naomba nisaidie kuwachukua watoto wangu.
Okay, twende basi kunionyeshe vizuri kule kule.
Najisikia vibaya. Najisikia vibaya. Twende. Ni chumba hiki, naomba nichukulie watoto wangu please. Najisikia vibaya, si unajua nimetoka kujifungua.
Okay, nisubiri basi, ngoja nikaangalie mwenyewe. Sasa watoto kaenda wapi huyu?
Karobo, chukua mdoli kama zawadi. Asante. Mama! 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 Wewe unalia nini? Mama!
Nini mwanangu?
Ukachukua mdoli wangu.
Karobo, mbona unachukua muda wa mwenzio? Si nishakukataza kuchezea vitu vyake. Hebu lete kwanza. Afu nishakwambia ukiona vitu vya mwanangu ona kama umeona sumu. Si unanielewa? Marufuku kuchezea vitu vya mwanangu. Kama una shida ya hivi vitu, tafuta pesa kenge wa blue wewe. Anyanyuka mwanangu. Na wale wako mkono unavishikashika. Lione kwanza.
Kasongo, sasa umefanya nini hivyo jamani? Mwanangu, naomba nisamee mimi. Msamee tu na mwanangu, hajakuwa makini. Afu isitoshe, hatuna uwezo wa kulipa hichi kilichoanguka. Naomba tusamee sana mwanangu.
Usijali mamangu. Hivi ni vitu vya kawaida tu, ni vitu vidogo. Kwa hiyo msijali, kuwa huru. Hakuna shida, nitaenda tu kununua vingine.
Nashukuru, nashukuru sana.
Sawa sawa.
Kasongo, kila siku nakwambia uwe makini. Hebu jitahidi kuwa makini. Hebu twende tuondoke.
Kwa hiyo ndio hivyo mke wangu. Baada ya mayai tu kuvunjika, yule bibi akamwita yule mtoto Kasongo.
Kasongo, sasa umefanya nini hivyo jamani?
Kwa kweli nimeshtuka sana. Kasongo. Nikakumbuka miaka ile yule dada mimi aliniambia.
Alafu hao watoto wangu wana alama kwenye mabega yao, na alama hizo ni majina yao. Mmoja anaitwa Kasongo, mwingine anaitwa Karobo.
Kwa hiyo nimeshangaa sana mke wangu.
Sasa mume wangu, mi nadhani huyo mtoto atakuwa mwenyewe, kwa sababu ukiangalia toka yule binti anakwambia ni miaka mingi sasa imepita.
Ya, ni kweli ni muda mrefu. Nakwambia yani mpaka nimeshindwa hata ile kudai si mayai si nini. Nimetamaki. Kwa kweli huu ni mtihani sasa. Hasa tunafanyaje mke wangu?
Hapo mume wangu cha kufanya, si alikwambia kuwa mwanaye ana alama kwenye bega?
Ya, kwenye bega ndio.
Kwa hiyo fanya juu chini, umtafute huyo mtoto kwa hali na mali, angalia kama ana hiyo alama, na kama yuko nayo basi mchukue, alafu sisi tutajua tunafanya nini juu yake.
Oh, hapo utakuwa umeninoa ubongo mke wangu. Kwa maana naelewa nikipita ile sehemu ambayo tulikutania naweza nikamuona au naweza nikakutana naye. Kwa hiyo itabidi nifanye hivyo, alafu nifanye survey ya hilo bega, maana niambiwa na alama maeneo haya. Naamini kabisa kila kitu kitakaa sawa. Kama ni yeye nitamleta hapa afu tutajua tunafanya nini.
Fanya hivyo mume wangu.
Okay, sawa. Sina muda wa kupoteza, inabidi niondoke. Sawa?
Sawa.
Okay, poa. Baki salama.
Sasa wanangu, nyie simameni hapa. Naenda pale na wanunulia, kisha tunaendelea na safari. Sawa wanangu?
Sawa baba.
Na msipigane sasa. Nyie nikiwaacha mkiwa wawili peke yenu kama sipo, mnaanza kung'atana meno. Tuko barabarani tutaibisha. Simameni hapo kwa utulivu, narudi sasa hivi, sawa?
Sawa baba, tupigane.
Mkipigana na wang'ata meno.
Usiseme sawa baba, yule sio baba yako. Sisi tulikuokota, umeelewa wewe? Kama msaada tu, kama msaada wengine. Umenielewa? Hasa siku nyingine muite babangu, babako, nitakukomesha hicho kichwa. Ala.
Sawa, nisamehe, sitamuita tena babako babangu. Nakubali sawa, mimi nimeokotwa.
Ndio ukubali wewe kwamba umeokotwa, umeelewa? Aya, nitokee hapa mbele yako.
Ndio.
Hadi kichwa kinaniuma. Hebu toka.
Vipi, umechoka kubeba?
Ndiyo, nilikuwa natafuta mtu wa kuweza kunitwisha kichwani, nimekosa.
Basi inuka nikutwishe.
Sawa, nitashukuru sana.
Yule naye ajifanya mama huruma yule, tena msaidie kubeba ndoo. Kitu wengine. Ndio maana mtoto akuokota.
Asante sana, maana nilikuwa sijui nafikaje nyumbani.
Ha? Tatu mwanangu.
Abe baba.
Anafanya nini yule?
Sasa amejitia mama huruma.
Ah, so hivyo nishakwambia hizo kauli ni mbaya. Karobo.
Haya.
Karobo.
Abe.
Aha, yule ndo Kasongo eh? Kwa maana nilimsikia bibi yake akimuita Kasongo.
Njoo.
Sasa huu ndo muda mwafaka, inabidi nimfuate nikamfunue kwenye hilo bega nione hiyo alama ambayo niliambiwaga na alama, ili nijihakikishie. Sina muda wa kupoteza.
Shika ya kwako hii ya Karobo.
Kumbe yule mtoto yule ndo baba yake. Okay, anyway, ngoja nikajihakikishie kuwa Kasongo.
No, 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 no. Yeah. Yani nashindwa jua maana navyompenda sio kawaida, yani ni tofauti na mwanangu wa kumzaa, na japo najua kumpenda zaidi italeta shida, ila kujizuia siwezi, nampenda ile balaa. Nimemuokota tu nikafanya msaada kumsaidia, lakini mke wangu hataki kumuona hata kumsikia. Kila siku shida tu, hakuna tamani, nashindwa tulia, na muda mwingine nawaza labda nisingemsaidia. Nitamlea mpaka atakuwa na nitampa kila anachotaka. Wote wanangu ndicho nachojua, nataka wapendane, yani kama mapacha.